Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mwanzo 37. Tunataka kuangalia mahali Mungu anapoahidi baraka, iwe kwa mtu, iwe kwa watu, iwe kwa taifa. Adui naye huinuka ili kuzuia zile baraka. Kitabu cha Mwanzo 37, tuanzie watano. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikasimama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Hii ni chuki ya mara ngapi? Mara ya pili. Walimchukia lakini ikazidi. Kumbe hata chuki huwa inaongezeka, ikazidi. Mstari ule wa 9 akasema tena, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama juu ya mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na baba yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakafanyaje? Wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Tukisoma mstari ule wa 15 na kuendelea, inaeleza sasa wakati moja baba yake Yakobo anamtuma Yusufu kwamba wenzako wamekwenda machungani, wana tabia za kuhamisha mifugo. Sasa ikakaa, labda Biblia ituambie ni muda gani, lakini ikafika mahali nafikiri muda umesonga, Yakobo akamtuma Yusufu, maana Yusufu alikuwa kijana mdogo aliyoko nyumbani. Wakati anamwambia nenda ukawaangalie ndugu zako mahali fulani walielekea huko, ili ukajue wanaendeleaje, uniletee taarifa. Si ni sawa? Kwa hiyo alipoenda Yakobo akauliza, ina maana alielekezwa mpaka lile eneo. Alipofika pale akauliza wenyeji, jamani, kuna ndugu zangu, mimi natokea kwa upande wa Yakobo, kuna ndugu zangu wanaitwa kina fulani na fulani wamekuja huku, mmewaona huku wanachunga mifugo huku? Mtu mmoja akamwambia ndio, walikuwa hapa, hao unasema walikuwa hapa, lakini tumewasikia wanaondoka, wanasema wanakwenda Dothan. Dothan ni eneo lingine. Kwa hiyo Yusufu akafuata akaenda. Hata walipowakuta, angalia kitu walichoongea. Sasa wakamuona kutoka mbali, wanamuona Yusufu anakuja. Mstari wa 18, wakamuona kutoka mbali, na kabla hawajawafikaribia wakafanya shauri juu yake ili wafanyeje? Ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue, tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Lakini mstari wa 21, Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Sema amina. Nataka tuseme ujumbe huu tunapojifunza. Moja, Mungu anapoliahidia kanisa baraka ni kama vile Yusufu Mungu alipomwahidia nini? Baraka. Na alipomwahidia baraka alimtangazia kwa njia ya ndoto. Wengine wanatangaziwa kwa njia ya maono kama akina Musa. Wengine wanatangaziwa kwa njia ya ndoto kama akina Yusufu, kama akina Abraham, kama akina Suleiman. Si tunajua kwenye Biblia Suleiman Mungu alimtokea kwenye ndoto usiku. Abraham Mungu alimtokea kwenye ndoto usiku. Si ni sawa? Lakini watu kama akina Musa walitokewa kwenye maono. Maana yake maono sio kwamba mtu amelala usingizi. Anaweza akawa amekaa ghafla Mungu akajifunua kwake, anaona maono waziwazi. Sasa yale yote ni taarifa kutoka mbinguni kwamba wewe nimekusudia kufanya nini. Ni taarifa kutoka mbinguni kwamba wewe mwanadamu Mungu amekusudia uweje. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu Mungu anamjia kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa njia ya ndoto. Angalia, Tafsiri yake iko wazi. Na yeye Yusufu hajatafsiri, anawaambia watu ndoto, akiwepo ndugu zake. Ndugu zake wanatafsiri. Kwa nini wanatafsiri? Wao ni Waebrania. Waebrania, watu waliokoka, wana roho wa Mungu ndani yao, wanaelewa Mungu anachosema. Ndio maana ndoto za Yusufu hazikutafsiriwa na Yusufu, zilitafsiriwa na ndugu zake Yusufu, zikatafsiriwa na baba yake Yusufu. Lakini ndoto za watu wengine walioota Yusufu akiwa gerezani, Yusufu ndio aliwatafsiria ndoto zao. Sema amina kama unanielewa. Sasa Mungu anapomtangazia mtu namna hii ni sawa na leo kanisa linapotangaziwa juu ya baraka. Mungu hafanyagi vitu kimazinga ombwe. Mungu hafanyi vitu kama sehemu ya kujinadi. Mungu anafanya vitu kwa utaratibu wa utukufu wake, maana yeye akaa na adumu milele. Sasa Mungu amelitangazia kanisa baraka. Anapolitangazia baraka, angalia, lazima kuna kuwepo na upinzani. Na ni njia ya Mungu aliyeiweka mwenyewe kwamba adui anajaribu kumzuilia, lakini kinachotakiwa ukitangaziwa baraka unatakiwa kushikilia kile Mungu alichosema pasipo kuhamishwa na kitu chochote. Unanielewa kitu nasema? Watu wengi wanapotangaziwa baraka, Mungu anaposema nao juu ya baraka, kinachotokea nini? Elewa, lazima competition zitatokea, upinzani utatokea. Inakuwaje? Soma Biblia yako kutoka mwanzo, ndipo utaelewa. Mungu anakitangazia baraka, upinzani unatokea. Lakini lengo la Mungu nini? Anataka uamini alichosema, ndipo zitokee. Mungu alipomtangazia baraka Abraham, mpaka ikafika mahali anaona kama Mungu hawezi kuja juu ya uzao. Alikuja au hakuja? Ndio, hata kama alikaa miaka mingapi, lakini alikuja au hakuja? Mungu akishatangaza baraka, angalia alipotangaza kwamba Yusufu atakuja kuwa nani kati ya ndugu zake, na ndugu zake wakaelewa, hapo hapo chuki ikaingia. Chuki ni roho inayotoka kuzimu na ina viwango vya kuzidi. Ndio maana wakamchukia alipowaambia ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, Biblia inasema wakazidi. Sema wakazidi. Wanapozidi kumchukia, neno kuzidi maana yake kuongezeka, kupanuka. Kwa hiyo walipozidi wakapanuka kumchukia, nini inajaa ndani yao? Nyongo inajaa ndani yao. Nyongo inasababisha nini? Uchungu kajaa ndani yao, ghadhabu ikajaa ndani yao, wakawa na ghadhabu. Sasa mwisho wa ghadhabu ni nini? Ni kuua. Ndio maana unaona ule mstari wa mwisho pale, walipomuona anakuja ametumwa na baba yake kwa nia nzuri, anauliza ndugu zake wako wapi? Wao walipomuona, kwa sababu wamejaa ghadhabu, walipomuona asema amekuja bwana ndoto. Yaani hawakumbuki kitu kingine. Hawasemi wanakuja mdogo wetu, alafu wanasemaje, tufanyeje? Tumuue. Awaye yote ambao Mungu aliahidi baraka juu ya kanisa hili, na adui akainuka kutaka kuzuia, lengo lao wanasema tuwe basi kipawa hichi, tuwe basi baraka hizi, tuwe basi sauti ya Mungu inayojifunua juu ya hii kanisa, tuwe basi ili tuingie kwa haraka. Mimi nasimama kama Rubeni, hautauawa. Hautauawa Bwana. Rubeni alisimama katikati ya ndugu zake akasema tusimuue. Na mimi nitasimama hapa kama mtumishi wa Mungu, hautakufa, maono yako yanaenda kutokea. Kile Mungu alichosema kwenye hili kanisa lazima ifanyeje? Itatokea. Lakini elewa njia za Mungu, lazima mpaka useme, kwani sasa napita kwenye haya magumu? Mungu anakupitisha kwenye haya magumu ili ajue. Sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Biblia inaandika hivi. Kumbukumbu la sura ya 8 mstari wa kwanza, si ndio? Amri inayokuamuru leo mtaishika na kuitenda mpate kuishi na kufanyaje? Na kuongezeka, si ndio? Na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Maana hizi ni baraka, si ndio? Mstari wa pili asema hivi, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, ya kwamba utashika sheria yake au sivyo au la. Akakutweza akakuacha uone njaa, Akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Mungu anachotaka, Mungu akimwahidi mtu baraka, ndipo utaanza moja ya kuanza kusumbuliwa na vitu vingi. Mungu aliwaahidi wana wa Israeli kuwapeleka nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Lakini alipowaahidi namna hii, ikawa ndio mwanzo wa mateso, mapito. Hata jangwani jua linawachoma, lakini wana ahadi ya kwenda wapi? Nchi ya ahadi. Swali, walifika au hawajafika? Walifika. Wale waliopata na mashaka yale Mungu aliyosema, walifika. Mungu anapoahidi baraka kama kwa Yusufu, utaona adui ndio kwanza anaanza kukufuata. Unaweza kusema, kwa nini Mungu asimuondoe adui? Mungu anataka apate utukufu, ajue neno lake ndio la mwanzo na la mwisho. Yeye ni Alfa na yeye ni mwanzo na hata kama ukisongwa namna gani, ukisongwa na mateso namna gani, wewe shika Mungu alichosema kwenye madhabahu. Muda si mrefu kanisa tunakwenda kupokea baraka zetu. Maanake baraka ni matokeo ya mema Mungu aliyoyaahidi ufikie, si mabaya. Lakini hapa kabla hapa ndio njia ya Mungu. Kabla hapa usipoangalia naacha wokovu, anasema mbona tangu ameniahidi ndio kabisa hata budget inaharibika. Mungu anataka kuangalia katika hiyo, anapima ulimpenda yeye na kile alichoahidi ni amina na kweli, ama una doubt ama una mashaka. Ndio maana akawapima wana Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Asema ili nijue niliyoyasema watashika sheria yangu moyoni mwao ama sivyo. Maanake huo unang'ang'ania. Piga ua, Waswahili wanasema Mungu ndiye aliyesema. Hapa hata kama nimechungulia mauti hivi, sitakufa bali nitaishi. Tayasimulia matendo ya Mungu, maana ameniahidi uzima. Saa hiyo wewe hunukuu maandiko, unanukuu kile alichosema kwenye madhabahu. Na Mungu saa hiyo si kwamba alishindwa kumkemea yule adui, kemea ule ugonjwa, kemea ule udhaifu. Aliwacha ili aone wewe unakiri nini. Wewe unaelewa alichosema kwamba yeye hasahau, yeye ni mwenye nguvu. Ndio maana upande mwingine anasema nikumbushe, njoo tuhojiane, nikumbushe mambo yako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa nini nieleze kama unajua nina haki yangu? Anataka kujua kwenye moyo utashika sheria yake, utashika kile alichoahidi au la. Ndipo Mungu anachotaka nicho. Angalia, Yusufu aling'ang'ania hajang'ang'ania? Hakuna mahali popote ambapo Yusufu alilalamika. Ndugu zake wakamkataa, sema tena yuko porini, baba yake hayupo wala nani. Ndugu zake ndio wakaazima, sema tumuue, alafu tutamdanganya mzee. Elewa, Mungu ana agano na Yakobo. Alafu anasema tumuue tukamdanganye baba kwamba mnyama mkali amefanyaje? Amemuua. Alafu saa hiyo Mungu ananyamaza kimya, hata kama ana agano na mtumishi wake hasemi. Anasema mimi nataka kipimo kwanza kwa Yusufu. Yusufu akatulia. Hata walipomshika wakamtumbukiza shimoni, Yusufu hakuwalalamikia, hakuwalaani, alinyamaza. Yeye alichokuwa anasema Mungu wewe ni mwaminifu. Hawa leo wananitumbukiza, wao ndio watakuja kushuka, mimi nitakuwa juu yao. Wao nitashuka na watoto wao, mimi nitakuja kuwasaidia. Kwa nini haogopi shimo? Hakuna mahali popote ambapo amelalamika kama Habakuki. Habakuki alilalamika, Yusufu hakulalamika. Habakuki alilalamika mpaka Mungu akamwambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ipi? Kile ambacho Mungu alisema ndicho Mungu anachoangalia. Ndugu zangu, Mungu haangalii kitu kingine, anaangalia alichosema, unakishikilia. Yusufu ametupiwa shimoni, anafurahi tu, anawashangaa. Naambia hapa tu ni kunivutia muda tu, muende na Mungu kama anavyotaka. Hapa mnatengeneza historia ili baadaye mje kujua nyie ni akina nani. Hapa natengeneza historia Bwana, na baadaye ili mje kuniogopa na kuniheshimu. Maana msiponisema vibaya sasa hivi, msiponichukia sasa hivi, baadaye mtakuja kusema mnafanana na nyie. Lazima ilionekane kuna kitu kiko tofauti na ninyi. Yusufu akanyamaza kimya, wakapanga mipango. Kaka yao akasema, Ruben akasema tusimuue. Wakapata wazo mbadala. Wakaona Waishmaeli wanaofanya biashara ya kubadilisha vitu wametoka mashariki ya kati, wamebeba bidhaa zao wanaelekea Misri kwenda kuuza.
Wakasema wafanyabiashara hao wanakuja. Sasa tumuuze huyu jamaa, maana zamani ilikuwa watu wananunuliwa utumwani. Wakakubaliana, anasema kama ni hivyo sawa. Ruben naye akajua nikiwapinga hapa italeta shida. Madam tumesema tusimuue. Wakamchomoa shimoni. Hao waliokutupa shimoni, hao watakuinua wewe. Hao waliokudharau na wanasema utaangamia, hao watakuja kukushuhudia wewe. Hao na hawafi. Maana mema yanakwenda kutokea. Yanaenda kutokea kwako. Na yatakapotokea kwako, wale waliokuonea hasira, wale waliokunena mabaya, elewa wawe kama ushuhuda wa ushuhuda wa maisha yako. Wala usiwachukie. Unapobarikiwa, wala usianzishe sentence za kuwasema wao. Wewe nyamaza, si wanajua? Kwani hawajui? Si wataona wenyewe? Alafu wewe wanenee mema, hao watajificha. Kama nafikiri ni mchezo, muulize Yusufu alipomaliza mtihani wake, ndugu zake kama walikabiliana, walijificha. Wanasema baba, tuombee msamaha maana tunaenda kuisha. Yusufu tulimfanyia mabaya, yeye akatufanyia mema. Baba, ukiondoka tunaenda kuisha. Na mimi nasema hawatakufa, na yale maneno walionena kwako hautakufa, wao watainuliwa juu na wao watabaki na ushuhuda. Sema amina kama unanielewa. Maana saa imefika. Kwa nini? Mungu alikuwa anaangalia moyo wako. Utaangalia yeye au sio yeye? Saa imefika. Kanisa la Kristo, saa imefika. Nimeeleza nikasema umepigana na corona na watu wengine wakati walijificha, ikabaki ili kanisa linatangaza ujumbe wa taifa ambao Mungu aliweka ndani yangu. Wengine wakasema labda anatafuta kiki, wengine wakafikiri namna moja, lakini asante wazee wa kanisa Mungu alionipa hawana usaliti. Na mshukuru Mungu, wameelewa kitu nilichoitiwa. Wameelewa huyu baba hatafuti jina, baba huyu hatafuti maarufu, huyu anaangalia nani Mungu anachosema akitangaze. Wakati walikuwa wanapita kule walipata ushindani mgumu sana. Ingekuwa watu wengine angemwambia bwana, leo nimeshikika baba askofu, nimeshikika, nimeshikika, wangejisingizia, lakini walikabiliana, hawakuogopa, hawakuogopa. Nikaja kwenye kanisa, kanisa halikuogopa, ukasimama pamoja na mimi. Nataka nikwambie saa imefika, maisha yako yanaenda kubadilika. Saa imefika. Wewe uliosimama nami tangu mwanzo, tangu matisho ya corona, tangu ambapo tuliambiwa kaa distance kila mtu, ukaja ukakaa hapa ukalisikiliza neno la Mungu, hukugeuka, hukunisoma pembeni. Saa imefika, maisha yako yanabadilika, njia zako zinabadilika, hatima ya watoto wako inabadilika, hatima ya nyumba yako inabadilika, hatima ya huduma yako inabadilika. Saa imefika. Ndipo kila mtu atajua kama alivyoibariki Israeli ndivyo ambavyo amekubariki wewe. Yale yaliyokuwa magumu utakuja kutafuta yameondokaje? Kila kitu kitafanya. Utakuwa unatafuta imeondokaje? Hiki kitu kimejingoaje? Hiki kitu kimepoteaje? Imekuwaje hizi njia zikapatikana? Mimi ni yule ule wa miaka tangu 90. Imekuwaje nafasi inatokea? Inakuwaje leo mimi mtu wa baraka? Inakuwaje? Saa imefika. Mwambie mwenzako saa imefika. Yesu aliwaambia katika kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 20, akina Andrea na akina Filipo wakaona makundi kadha wa kadha wanakwenda Yerusalemu kuabudu. Walipotoka kuabudu wakamfuata, wakawaambia hivi, sisi tumekuja, sisi ni Wayunani, makundi kadha wa kadha tumekuja Yerusalemu kuabudu, lakini tukaona kama haitoshi, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo na Andrea wakamfuata Yesu chumbani, Wakamwambia, bwana mkubwa, kuna makundi kadha wa kadha waliokuja Yerusalemu kuabudu, wakaona haitoshi, yako hapo nje, wanataka kukuona wewe, wanataka kukuona. Yesu akasimama, hakutoka nje, akamwambia Filipo na Andrea, akamwambia saa imefika mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu. Wao waliovumilia, waliosikiliza jumbe hizi tangu mwaka unaanza katika mambo magumu, kanisa ukaja, sengine huna nauli, sengine huna nauli ya kurudia, huna sadaka ya kutoa, lakini ukaja ukafunga na kuomba, unamtafuta Mungu. Saa imefika. Yes, saa imefika. Saa imefika. Waliokaa bila uzao, waliokaa bila uzao, waliokaa bila uzao, saa imefika. Waliokaa kwa kukataliwa, wamekataliwa na mali, wamekataliwa na ndugu, wamekataliwa na uchumi, saa imefika. Saa imefika. Mwana wa Adamu anaenda kuinuliwa juu yako. Wewe uliokaa mgonjwa muda mrefu, uliokataliwa, saa imefika. Saa imefika. Jesus, saa imefika. Wanadamu watajua Yesu anatawala. Saa imefika. Watajua Tanzania Mungu ametawala. Saa imefika. Walioumizwa moyo, waliokataliwa, waliobakwa, walioumizwa, walionyang'anywa haki zao, saa imefika. Walioharibiwa utumishi wao, walioharibiwa majina yao, saa imefika. Saa imefika. Mwana wa Adamu ameinuka Tanzania. Saa imefika. Waliokamatwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho, waliokamatwa na nguvu za kichawi, waliokamatwa na madeni, waliokamatwa na wasifa mbaya, saa imefika. Mungu anaenda kukusanya watoto wako. Wewe ulioachwa na watoto wako, roho ya kupeleka watoto wako utumwani, Mungu anaenda kukusanya kizazi chako, anaenda kukusanya uzao wako. Saa imefika. Saa imefika. Walikataa kutambua utumishi wako, saa imefika. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako tu juu. Bwana akaniambia saa imefika. Sikiliza, ananipigia kelele ndani yangu, saa yangu imefika. Liambie kanisa, saa yangu imefika. Kwa hiyo kila kifungo kilichofunga fahamu zako usipokee watoto. Umefungwa fahamu, usipokee watoto. Umefungwa fahamu, usipokee baraka. Njia zako wameziclose, wamezifunga. Njia zako za biashara wamefunga. Wewe mfanya biashara ulifungwa njia zako, ulipenda kumtolea Mungu, wakapata hasira. Wakapata hasira, wakafunga mikono yako. Ulikuwa unamtolea Mungu kuanzia laki, malaki ya pesa, mamilioni ya pesa, wakakasirika, wakafunga. Sikiliza, saa yangu imefika. Wewe mfanya biashara, saa yangu imefika. Jesus, kila aliyefungwa, aliyefungwa na mizimu, aliyefungwa na mizimu, aliyefungwa na uganga, aliyefungwa na uchawi, aliyefungwa na laana, aliyefungwa na roho ya asili, saa yangu imefika. Saa imefika. Jesus, Jesus, sema Jesus, Jesus, Jesus. Waendelea tu Jesus. Yes, yes, Jesus. Kila kifungo sugu, mateso sugu, laana sugu, yani imekuwa sugu, saa imefika. Waliofungwa na majini saba, kuna mtu amefungwa na majini saba, yakasema yana halali kutoka kwao. Kwao waliabudu kwenye mapango, kwao waliabudu kwenye mapango. Roho ya uganga ilitokea kwenye mapango. Kila roho iliyojiunganisha kwa maganga, majini saba, majini saba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa limemuinua Mungu. Mungu amefurahi. Mungu analiwezesha katika ulimwengu wa roho. Linatolewa shimoni, linatolewa shimoni kama alivyotolewa Yusufu. Linapandishwa juu, linapandishwa juu, linapandishwa juu. Njia zako zinapandishwa juu. Kuna mtu mmoja kwenye mguu wake, chini ya mguu wake ninaona kuna nguvu iliyokupiga ulipokanyagishwa. Kuna nguvu imekupiga, ni kama umeng'atwa na nyoka. Roho ile inakaa kwenye mguu, Roho ile imekaa kwenye mguu, imeshika hatua zako, umeshikwa hatua zako kutoka kwenye huo mguu. Katika jina la Yesu, achilia huo mguu, achilia hiyo miguu kwa jina la Yesu Kristo. Fire, fire. Watu wanatolewa kwenye hayo mashimo. Pokea kwa jina la Yesu. Yaliyoliwa madumadu, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na parare, Mungu anarejesha miaka ya baraka. Mungu anarejesha miaka ya biashara yako, miaka ya huduma yako. Mungu anaenda kuifidia miaka yako, anaenda kuifidia miaka yako, miaka yako iliyokamatwa na maadui. Mungu anaenda kufidia uzao wako, ufahamu wako umefunguliwa, uzao wako unakuja, uzao wako unatokezea kwa jina la Yesu. Baraka yako inaenda kutokezea, baraka yako inaenda kutokezea kwa jina la Yesu. Ndio maana nalibariki kanisa, naliinua kanisa, nalibariki kanisa, nalitakasa kanisa. Mapenzi yako Mungu yafanyike kwa jina la Yesu Kristo. Waliodumaa, ondoa udumavu, ondoa udumavu, ondoa ulemavu kwa jina la Yesu.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Katika ulimwengu wa roho kuna kiwango, na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Sibuka FM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 usiku. Radio Habari Maalum kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Lakini kama hujampa Yesu maisha, unaweza ukainamisha kichwa chako ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mambo haya ni mpaka Mungu aingilie. Hata wanaonisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, ama Instagram, ama YouTube, ninakusihi mahali popote unaponisikiliza, naomba umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea kutoka moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaikataa dunia na shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu Kristo. Unioshe kwa damu yako, roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote uyatawale sasa Bwana. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeokoka. Sasa we ni familia ya Mungu. Kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake, unakaribishwa hapa Vuka Yordan. Kutoka stendi mpaka hapa tulipo, mji mdogo wa Ngaramtoni, eneo la Mnadani ni kilomita 10. Kwa hiyo unaweza kaja na haisi ama na usafiri wako, na ukifika utawauliza kanisa la Vuka Yordan liko wapi, watakueleta. Na kama uko mikoani na unajua kanisa letu la Grace liko mahali, unaweza kwenda, ama kanisa lolote linalohubiri wokovu. Nenda kajitambulishe kwa watumishi wa Mungu, kawaambie nimeokoka, nao watakwambia yapasayo, na utabarikiwa pamoja na kanisa la Kristo lililopo. Na ningependa nichukue nafasi hii. Kuna watu ambao wanajisikia ndani yao kuchangia kipindi hichi. Kipindi hichi ni gharama, na ni kwa sababu Mungu amenipa huduma hii ili niitangaze. Kama asingesema niitangaze, nisingehangaika, ningetulia tu kama watumishi wengine, kama watendakazi wengine. Lakini nimepewa jukumu hili, ndio maana kila wakati sasa nimeanza kukushirikisha mimi mwenyewe Elibariki Sumbe. Na hizi namba zinazopita hapo unaweza ukachangia chochote ambacho Mungu anasema na wewe, unaweza ukachangia. Amina. Lakini kama husikii na unaona mambo haya hayakusaidii, hayakufai, ama unaona yanakusaidia lakini moyoni mwako hujisikii kuchangia, tafadhali, sihitaji pesa yako. Sikuitwa kwa ajili ya kubembeleza kunipa hela yako. Nimeitwa kumsikiliza Mungu. Na wewe kama unamsikiliza Mungu kama mimi, basi na Mungu akasema na wewe na si ushawishi wangu, basi uchangia kipindi hichi, naamini utakuwa baraka kama wengine ambao wamekuwa baraka, na hata sasa naona unaposikia wamekuwa baraka. Na nikutakia siku njema. Mungu akubariki hata tutakapoonana wakati mwingine. Mimi jina langu ni Elibariki Sumbe. Mungu akubariki sana. Amina.